Timu ya taifa ya kabumbu Harambee Stars itafunga safari ya kwenda Mauritius siku ya Jumatatu kwa ajili ya kushiriki dimba la mataifa manne. Toto Arege ameisuka hiyo taarifa.
Kati ya wachezaji 11 ambao walianza dhidi ya Iran katika mechi ya kirafiki iliyochezwa mapema mwaka huu nchini Iran, wachezaji watano muhimu hawatakuwepo kikosini. Kwenye mechi hiyo, Kenya ilipoteza kwa mabao 2-1.
So it's one part is a little bit disappointing for me as coach, because of course you want to have more time with the same players to use to play together. But on the other side, I try always to see everything positive, and therefore there are a lot of new players who can use this chance. We have a lot of players who are under 23, and therefore one part of our story is also, for example, in end of July we have the CECAFA tournament, so where the boys also can show themselves, also can get international experience, so that in the moment we need them, that they will be ready.
Miongoni mwa sura mpya zilizopokea mwaliko wa kwanza kwenye kikosi hicho ni Simon Masaka wa timu ya Sofapaka, Kelvin Luke wa Kariobangi Sharks, Charles Ouma wa Police FC na Moses Shuma wa Kakamega Homeboys. Hata hivyo, Brian Bwire wa Tusker FC, Robinson Kamura wa Kakamega Homeboys na Boniface Omondi wa Gor Mahia walirejea kuongeza uzoefu kikosini.
I think it's a good way also and an opportunity for players who have been really performing well, especially in the local league, to get a feel of the international level.
Wachezaji wengine kama Daniel Anyembe, Kenneth Muguna na Collins Chenje ambao hawajakuwa kambini watajiunga na Stars baadaye nchini Mauritius. Timu hii ya Stars chini ya kocha Engin Firat inafanya maandalizi ya mapema kufuzu kombe la dunia na pia mashindano ya mataifa bingwa barani Afrika baadaye mwaka huu. Toto Arege, NTV Michezo kutoka mjini Thika, kaunti ya Kiambu.